Vijana wanasemaga sina fursa, lakini fursa ya kwanza ambayo inatafutwa na dunia nzima, ambayo retired person wangetamani wawe na hiyo fursa, ni maisha ya ujana, umri mdogo ambao unaweza ukafanya mambo makubwa kwa kitambo kirefu. Na mashirika mengine huwezi kufikiri kwamba ukajaza form huko sijui TRA, sijui uko wapi, sijui uko jeshini, una miaka 55 au 56, 57, unaomba kwenda kusoma. Nani anakupa hela kwenda kusoma? Ukasome alafu uje kutumika lini? Uje kutumikia taasisi au wizara au kampuni saa ngapi? Lakini ukiwa na miaka 28 ukajaza form, miaka 30, miaka 35, wasema naenda kusoma, ni priority. Maana yake tunakusomesha na utarudi kutumikia taasisi. Sasa kama tu kanisa letu la KKKT ukishafikisha miaka 40, kwa kweli hata kama una wito unaweza ukalitumikia kanisa kwa namna nyingine. Mungu ana huduma nyingi, lakini tukupe hela ukasome theolojia miaka 5, miaka 7, ukirudi hapo una miaka 50, miaka 60, utumike saa ngapi? Kwa hiyo unaweza ukaona thamani ya umri wa ujana. Wale ambao mna age, mmemaliza masomo pengine miaka 20, mnaenda mpaka miaka 45, wakati mwingine ujana hata mpaka miaka 50. Ni miaka ya kukimbia sana hapa katikati, na ni miaka ambayo unahitaji ufanye kazi. Kwa hiyo kijana, usiseme sioni fursa. Fursa ulionayo ambayo haiko mahali pengine na haipatikani.